Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kwamba kama unafunga na haujui hili, ina maana mifungo yako unapoteza muda, muda mwingine unajiumiza bure na hautokuwa mtu mwenye kupata matokeo yale uliyokusudia. Je, ulishawahi kuona umefunga mfungo lakini badala ya kupata mema umepata mabaya baada ya mfungo? Ulishawahi kuona baada ya kufunga ulihisi kwamba unalegeza majanga, lakini kumbe majanga na vita na maumivu yanazidi kwenye maisha yako? Yawezekana mfungo wako haukuzingatia hili naloenda kufundisha kwenye kitabu cha Isaya 58. Isaya 58 inaeleza vizuri tu mifungo ambayo Mungu anahitaji kwenye maisha yenu. Yesu anachokihitaji mwanadamu anapofunga ni hiki hapa. Kusoma kitabu cha Isaya 58:3 anasema, husema mbona tumefunga lakini hatuoni, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini hatuangalii. Mungu haangalii, tunamlaumu. Lakini Yesu anasema kwamba angalia, katika kufunga kwetu huwa tunatafuta anasa zetu wenyewe na kuwalemea wale wote watendao kazi kwetu. Lakini pia anasema kwamba tunafunga ili kushindana na kugombana, kupigana kwa ngumi ya uovu. Hatufungi ili kuisikilizisha sauti yetu juu kwa Mungu. Anakwambia, je, kufunga kwa namna hii ndo anakotaka? Je, ni kujitaabisha nafsi zetu? Ni kuinama kichwa kama unyasi? Ni kutanda nguo za magunia na majivu chini yetu? Au tunasema ni kufunga ili tukubaliwe na Mungu? Je, hiyo ndo saumu aliyoichagua? Lakini yeye anasema saumu aliyochagua kwanza ni kufungua vifungo vya uovu, yaani uache dhambi, uache maovu. Cha pili, uzilegeze kamba za nira. Kuna watu ulikuwa umewafungia nira, unawatesa, haujawaachilia. Labda ni mfanyakazi unamuonea, unamdhulumu, au huwezi ukawasaidia wahitaji, basi Mungu anakuwa anahitaji uachilie nira. Cha pili. Cha tatu ni kuacha huru walioonewa. Lazima uache huru walioonewa, lakini pia na uvunje nira, lakini pia kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu yuko uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo anakwambia, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, ninyi mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala hukunyosha kidole, wala hukunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali palipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapunguki. Na watu wako watakapojenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, siku ya takatifu ya Bwana na heshima, ukiitukuza na kuifanya njia yako mwenyewe, na kutafuta ya kupendeza wala kusema maneno yake mwenyewe, ndipo nitakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nami nitakulisha ulishi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Umeona jinsi kufunga tunavyohitajika tufunge. Lakini pia Yesu aliongeza kwenye kitabu cha Mathayo 6, anasema tufungapo tusiwe kama wanafiki, Tunaojikunjua nyuso zetu tuone kama tunafunga. Lakini anasema tunapofunga pia tupake mafuta, tusionekane watu wanaofunga, na Baba yetu aonaye sirini atatujaza. Kumbuka utaratibu wa mwanzo wa watu kufunga, mara anafunga mtu, mara anajipaka majivu, mara anafanya nini ili watu wamuone anafunga. Lakini sasa hivi kufunga anahitaji mfunga wako mkubwa iwe ni kutenda haki, kuacha dhambi, kuwasaidia walioonewa, kuwabariki ambao hawana namna ya kubarikiwa, lakini pia kuweza kuwatendea haki wafanyakazi wako na kutenda haki kwenye maisha yako. Ukifanya hivyo ndo Mungu ameonyesha hizo baraka zote zitaachiliwa juu yako. Kumbuka kusoma Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Bwana ukupunguka usiweze kuokoa, na sikio lake si zito lisisikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo tunapoacha maovu asilimia kubwa, ndipo Mungu anaanza kutusikiliza. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya na kuomba, Mungu ndipo atasikia kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zetu na kuponya nchi yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha kile cha Isaya 1 kuanzia ule mstari wa 14, anakuambia tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa, tuwasaidie wajane na yatima. Akasema tukifanya hivyo ndipo dhambi zetu zote nyekundu zitakuwa nyeupe. Lakini akasema tukikubali tukatii ndipo tutaokolewa, lakini tukikataa tukaasi tutaangamizwa. Kwa hiyo baraka za Mungu kwenye kufunga, kwenye kuomba, kwenye kufanya chochote kwenye maisha yako, ni lazima uzingatie kile Yesu anachosema, anachotaka na anachofundisha. Ukiweza kufanya hivyo, utaweza kuona utukufu wake kwenye maisha yako, na hapo ndipo baraka zitakapokuandama na utafanya mambo makubwa, na neema na nuru ya Mungu itakuandama. Nawapenda sana. Zingatia haya ambayo nimekufundisha, na kwa uhakika Yesu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako, na hapo ndipo utaona wema wake na fadhili zake. Nawapenda. In Jesus name, shalom.